Habari gani ndugu mtazamaji na ndugu mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Tanzania Shaolin Kung Fu. Ebana, ili kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu, basi usisahau kutufollow katika mtandao ya kijamii ikiwemo YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Katika mtandao wa YouTube utatupata kwa jina la Tanzania Shaolin Kung Fu Wushu, lakini pia katika mtandao wa Instagram utanipata kwa jina la Shaolin Monkey TZ. Pia TikTok utanipata kwa jina la Shaolin Monkey TZ. Namba zangu za WhatsApp au unaweza kunifuata katika call ya kawaida ni 0687048307 kwa wale watakaopenda na watakaoweza kuendelea kunifuatilia katika chaneli hii. Yes, leo katika pitapita zangu, katika harakati zangu za mchezo hii ya martial art ikiwemo Shaolin Kung Fu au tunaita Wushu Kung Fu, nimeweza kukutana na msichana mmoja mrembo mzuri na ni msichana mdogo sana ambaye mwenye umri wa miaka 15 anasoma kidato cha pili. Nimefanikiwa kumchukua video hii na kuweza kurekodi video hii akizungumzia juu ya swala zima la faida za mchezo huu wa Shaolin Kung Fu. Yes, kuna faida zake. Hakuna hasara utakayoipata katika mchezo huu, bali kuna faida nyingi mno utazozipata katika mchezo huu wa Shaolin Kung Fu. Yes, mtoto huyu au msichana huyu ameweza kufanikiwa kuzungumzia faida za Kung Fu kwa uchache, lakini hizo faida kwa uchache zitakupa wewe, yes, manufaa makubwa sana. Yes, endelea kutazama na endelea kufuatilia video hii ili uweze kugundua na uweze kujua nini faida za Kung Fu na kwa nini watu tunawashauri wajifunze mchezo huu wa Kung Fu. Yes, ni miongoni mwa msichana mdogo sana lakini mwenye uwezo na mwenye kipaji, pia mwenye usubutu wa hali ya juu, kwa sababu wasichana wengi sana wanashindwa kujiunga katika michezo ya mazoezi au michezo ya martial art yoyote ikiwemo labda karate, yes, kung fu, taekwondo, shotokani na michezo mingine mingi inahusiana na masuala mazima ya self defense. Yes, hivi leo msichana huyu atatuelezea kwa uchache kwa nini amejiunga katika mchezo huu wa Shaolin Kung Fu na kwa nini akiwa kama msichana hajaogopa kujiunga katika mchezo wa Shaolin Kung Fu, na je, anapata faida zipi? Ndugu mtazamaji, tunawashauri sana watu waweze kujiunga katika mchezo hii kwa faida nyingi sana, lakini wanaogopa na kushindwa kujua nini faida zake. Endelea kutazama chaneli yangu ya YouTube, unaweza kufaidika na utaweza kufaidika na vitu vingi sana. Ndugu mtazamaji, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yangu ya YouTube, kwani utakuwa umetisha sana na utakuwa unaendelea kupata video zetu pindi tunapozituma. Asante.
Kwa majina naitwa Faraja Hussein, nasoma kidato cha pili, nina umri wa miaka 15. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea baadhi za faida za mchezo wa Shaolin Kung Fu, kwa sababu kuna baadhi ya wasichana au kuna baadhi ya watu hawaelewi faida za mchezo, kwa sababu wanaona labda mchezo haufundishi, wakati mchezo unaleta maadili, unaleta afya, unaweza ukapata kitu chochote kupitia mchezo huu. Labda wengine wanaenda kukimbilia huko kwenye michezo mingine isiyokuwa na faida, labda wengine unajikuta mtu anaacha kucheza kitu cha maana, anaacha kwenda labda kusoma, kwenda kutafuta hela kwa kupitia njia ambazo zisizokuwa sahihi. Lakini ni heri kuacha mambo ya maovu kuja kujifunza mchezo huu ukapoteza muda hapa, lakini ukaondoka na vitu, kuliko kwenda sehemu nyingine ambapo unaweza kupata vitu ambavyo havifai kabisa. Kwanza umuhimu wa afya, kwa sababu wengine wanakuta mtu msichana kama mimi eti anabosi kitambi, hauwezi kuamini, lakini mimi hapa sina kitambi chochote flat, kwa sababu nipo katika mazoezi, pia sina mazoezi ya kijinga jinga. Unaweza kukuta mwingine mara hapa sijui anatosi, mara hapa sijui hapa kavimba kiuno, hawezi kutembea vizuri, yote kwa sababu ajirundika, kwa sababu ya mafuta. Kwa hivyo hapa nawashauri jiunge katika mchezo huu, hata kama sio mchezo huu, hata hivyo mazoezi yoyote tu ya viungo huo unafanya, sio lazima mchezo huu labda uko na mgumu, lakini hauna ugumu wowote, kwa sababu mimi mwenyewe sio labda ungesema mwanaume hapa naambia hivyo, mimi mwenyewe msichana ndio naambia hivyo, hauna ugumu wowote. Kwa hiyo nawashauri watu ambao mjajiunga katika mchezo huu kwa ajili ya afya zenu pia, sio kwamba kwa faida sijui ya nini, kwa sababu ya afya, labda wengine kwa sababu na hata mazingira yetu hapa haturuhusu, kwa sababu unaweza wewe peke yako labda ukawa unarudi ukakutana na wauni, unaweza ukajitetea, sio lazima mpaka waanze wanaweza kukubeba wakufanyia kitu kibaya, lakini ukiwa na mchezo huu na ujasiri huu unaweza nini ukajitetea mwenyewe binafsi, sio lazima mpaka uanze kupiga kelele mwizi mwizi, wewe mwenyewe unaweza kujitetea binafsi, kujikimbiza. Sio lazima ukaona mchezo peke yake Wanacheza watu gani? Hata sisi wenyewe wa Tanzania tunaweza na wanawake tunaweza pia. Pia nataka niwafundishe katika mchezo huu, sio kujitetea peke yake, labda ukasema sijui kitu fulani peke yake afya, lakini pia unaweza ukajifunza nidhamu, ukarimu, utiifu, ubunifu, vitu kibaba kujifunza katika mchezo huu. Mtoto unaweza hapa mtoto akaja mwizi mwizi, lakini ukimleta katika mchezo huu anaelimika pia, kwa sababu walimu wenyewe nao wapo fit, wapo ngangari, wanaweza kukuelimisha. Sio lazima tu mwalimu labda akuelimishe kwa kukupiga, hapana. Mtoto mwenyewe tu unaikuta ubongo wake unaweza kubadilika, hata sio katika labda afya peke yake, vitu vingine katika elimu pia, kwa sababu unapofanya katika mchezo huu kule shule na akili yako ipo react kupokea. Pia katika mazoezi haya, labda ukiona mtoto tu kumpeleka mazoezi atakuwa hana akili. Mimi mwenyewe ni mwanafunzi wa kidato cha pili, nasoma katika Changanyikeni Secondary School. Katika mtihani wangu wa taifa nimebahatika kupata division 2 ya kwanza. Sio eti kwa sababu eti mtoto anaweza siwe na akili, sijui anaweza, hapo ni uongo, kwa sababu mazoezi yanafanya mtoto awe na akili darasani, pia awe na kielewa kile anachokifanya, kwa sababu mtoto mwingine unakuta chimbo huko kutokana na mazoezi afanye, unalikuta chimbo huko limekaa mara huku linakula miogo darasani, mwalimu anafundisha hawezi kumuelewa kutokana na malazi haya. Hata kama mtoto wako mgonjwa, sio kama baba akiletwa huku labda ndio ataanza kuteswa ugonjwa wake eti sijui kazidi. Hata kama mtoto wako mlete, anaweza akapata mafunzo vizuri tu, kwani walimu hawafika mafunzo. Na washauri wazazi na walezi, mjitahidi kuwaleta watoto wenu katika michezo yoyote, sio lazima kung fu. Kuna michezo ya mipira, kuna michezo hii ya Shaolin, kuna michezo ya karate. Unaweza ukamleta mtoto wako katika mchezo wowote na akapata, sio kwa sababu ya maisha sasa hivi tu eti mwanangu afanye mazoezi, hata katika maisha ya baadaye. Ajira ipo siku zote kwenye kusoma. Unaweza mwanao akafeli kwenye kusoma, vile vile akapata ajira kwenye michezo. Sisi tunaona mawaziri wa michezo, tunaona wachezaji wakina Samatta, tunawaona. Kwa hiyo mimi mchezo na washauri nyie wazazi na walezi, kama mimi hapa mama yangu alivyoshaurika kunileta katika chuo hichi, kwa sababu mimi mchezo unanijenga kiakili, kimwili, hata kinidhamu, kila kitu. Mimi hapa huwezi kunisikia mimi na sifa mbaya, kwa sababu mimi hapa kwanza najiheshimu, nipo katika mazoezi haya, siwezi kuwa na sifa mbaya kwa sababu walimu shuleni wananipenda, hata walimu wote. Ile nataka ulize shule kwetu, mimi naheshimika pale shuleni, sina sifa mbaya hata moja. Na hata hivyo sio lazima labda ukimleta mwanao hapa labda atashindwa sijui kunini, uwezi ukamfanyisha mwanao ukaenda kumpeleka huko. Vyuo vipo vingi, kama huwezi kutoka huko sijui ndipo Chanika mwanangu nitamletaje? Vyuo vipo vingi sehemu mbalimbali, kuna matawi mengi mengi. Hata ukishindwa katika mazoezi haya, kuna mwanao sijui atafanya nini, mwanao sijui atafanya nini, lazima umlete hapa katika chuo, sio chuo hichi tu peke yake kama nilivyosema mwanzo, au katika mchezo huu peke yake. Michezo ipo kibao kama nilivyozungumzia mwanzo, sijui netball, sijui basketball. Nawashauri wasichana wenzangu msikose kujiunga katika mchezo huu. Yaani mimi nawashauri kwa msisitizo, kwa sababu mchezo huu una faida nyingi sana hasa kwetu, kwa sababu huwezi ukakuta mti mvulana mdogo tu akatuonea sisi. Kwani sisi tuna tatizo gani? Kwani wao ni nani na sisi ni nani? Wote si binadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe vile vile tuna uwezo, tukijikaza, tukijipima, sisi wenyewe tunaweza tukawabutua vile vile. Hatuwezi tukaogopa wavulana. Kwani wao msikose kufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, YouTube, kwa sababu mule kuna mambo mengi mazuri zaidi ya haya hapa. Yaani hapo mengi na mengi na mengi na mengi na mengi na mengi. Asanteni kwa elimu.